Awali ya yote mtazamaji, tunaanza na habari za kitaifa. Jeshi la polisi nchini limewataka wale wote waliotajwa kuhusika kwenye ripoti ya uchunguzi wa biashara ya madini ya almasi na Tanzanite iliyosomwa Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana kujisalimisha kwenye ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI ili waweze kuhojiwa na uchunguzi ufanyike ili kubaini wahusika kwa kiasi gani kabla kuchukua hatua za kuwakamata. Kisa Mwepiana anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema kuwa hatua hiyo ni kutekeleza maelekezo yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha wahusika wote waliotajwa wanachukuliwa hatua za kisheria, ambapo mpaka sasa baadhi ya watuhumiwa katika sakata hilo wamekamatwa huko Manyara.
Wale wote waliotajwa kwenye ule uchunguzi, sisi tayari ofisi ya DCI ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ameshafungua jarada. Kwa hiyo ni vizuri sana wao wenyewe wakajisalimisha, wakaja moja kwa moja kwa ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili waweze kuhojiwa na uchunguzi ufanyike.
Kuhusu kushambuliwa kwa mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, IGP Sirro amesema kuwa jeshi la polisi litahakikisha linawasaka na kuwatia nguvuni wahusika wa shambulizi hilo, huku akiwaomba wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo ili kufanikisha kukamatwa kwa watu walioshiriki katika uhalifu huo.
Hili tukio limetokea, tunalipeleleza na tuko serious na hili tukio. Na hapa ninapozungumza ni kwamba baadhi ya wapelelezi wetu wazuri tumeshawatuma kwenda kuongeza nguvu Dodoma. Niwahakikishie Watanzania kwamba wale waliofanya hili tukio ni lazima tutawakamata, na ukamataji huu utawezekana kama wananchi watatupa taarifa.
Wakati huo huo, IGP Sirro amezungumzia hali ya uhalifu ikiwemo suala la utekaji wa watoto lililoibuka hivi karibuni, ambapo amesema hali ni salama na amewataka wazazi na wananchi wote nchini kuendelea na shughuli zao, kwani jeshi hilo litafanikiwa kutokomeza mtandao wa uhalifu.
Niseme tu ni kikundi cha watu wachache walikuwa wanafikiria wanaweza kutumia namna hii, njia hii ya kujipatia fedha, lakini tumekwenda vizuri. Jana ameona kamanda wa polisi mkoa wa Arusha amezungumzia yule kijana amekamatwa, alikuwa anatokea Geita na bahati mbaya sana alifanya mauaji ya wale watoto wadogo wawili, lakini mwingine yule wa Geita aliweza kupatikana, na bahati mbaya zaidi jana alijaribu kutoroka, na bahati mbaya niseme katika utekelezaji na uwajibikaji wa jeshi la polisi namna ya kumkamata, alipigwa risasi miguuni na akawa alipompeleka hospitali akawa amefariki dunia.
Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.
Wabunge.